The moment everything is okay. We know that tomorrow it will be a very difficult game. We will play a very good team. You can see the position in championship. Very strong defensively and offensively with players with a big potential. So that's why it will be important for us to find a good balance between the offensive and defensive situation. Other points, we know that this team sometimes they are able to break the intensity of the you want to put in the game with some fault, with some complaint, but something like this. But this is the game, it's no problem. So that's why it will be important for us to be able to manage this kind of situation, to stay focused in the game, to stay focused on what we have to do on the pitch. That's important. It's semi-final, so now you are really close to the last game for this competition. We need to be ready in the game and mentally because one more time it will be a very difficult game against a very good team.
On paper, based on the quality of your squad, based on the history of the both teams, do you think Azam being favorite on papers, does it make a difference on tomorrow's game?
No, no, no at all. Not at all. It's not the league table who will give you the issue of the game. We have a lot of respect for this team. They came in Chamazi, make a very good game defensively. It was very difficult to play against them. So we know that tomorrow it will be the same game. But we need to find the way how to win. We need to have the argument for tomorrow. But no, we have a lot of respect for this team, for the quality of this team. I remember when we played the first game in championship, they were down in the league table and see where they are now. So it's one of the best team in championship. So that's why for us, we need to be very focused on what we have to do.
You have been playing without, I can say, a striker for a while, but you find a way on how you can be scoring goals. Tomorrow it's a knockout, one go, one out. Should we expect that you keep the same momentum in your striking force?
No, we don't play with, let's say, real strikers for a long time now. So for tomorrow, it's not a problem for us. We have this capacity to adapt our game with the players we have. They make a good job. Yes, like you say, tomorrow there's a one winner, one loser. But what it's important is to win. You can have different options in the issue of the game, but what it's important is to win. However the score, however you win, that's the more important. I will just talk about. I will not talk about the weakness of the team. We keep it for us. What I can say about your question, I say that this team is defensively very good, with a very good organization. So our reflection is about how to manage this kind of team in front of us. We have an idea about what we will do, but you understand that I cannot tell you today what we will do tomorrow. But we know they have a strong mental. It's a team who don't give up. So we need to have the same mindset. Our mindset will be very important tomorrow. Game will be important. How to play will be important. But I think the mindset, because it's a cup match, I think the mindset will be the more important thing tomorrow.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama katika mkoa huu wa Mwanza. Pia kwa upande wangu na furaha kubwa sana kuongeza mkataba katika timu yangu. Nashukuru pia kwa kuweza kuniamini na kuweza kusalia katika timu yangu katika misimu mingine. Pili, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua ni mchezo mgumu sana na mchezo wa kesho hauhitaji pointi tatu. Mchezo wa kesho unamhitaji mtu mmoja kwa ajili ya kwenda fainali. Kwa sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mechi ya kesho na walimu wameshafanya mambo yao. Kwa sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tunajua ugumu wa mechi ya kesho. Coast ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri ambao pia wana experience. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, lakini sisi kama wachezaji kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na tunaamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akituamsha salama kesho tutafanikisha.
Coast ni timu nzuri, yani tulivyoanza nao kucheza kipindi msimu unaanza pale kwao Tanga ni tofauti na mechi ambayo walikuja kucheza Chamazi. Ni timu ambayo imekuwa na muunganiko mzuri sasa hivi, ni inatoa challenge kubwa sana katika timu zingine. Kwa hiyo naamini ni timu ambayo na wao pia wamejipanga na wanaujua umuhimu wa mechi ya kesho. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa kesho na tunaheshimu Coast. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa mgumu na utakuwa mzuri pia. Nzuri, inafanya kazi yao vizuri, lakini sisi kama wachezaji, kama nilivyosema mwanzo, tunajua umuhimu wa mechi ya kesho na walimu nao pia wanajua. Kwa hiyo yote kwa yote, sisi tunasema tunamwachia Mwenyezi Mungu, kesho atuweze kutuamsha salama, na katika mchezo wa kesho tunaamini inshallah sisi tutapata matokeo.